Kila mtu unayemwona huwa ana njia ambayo strategically anatakiwa apite hiyo. Mimi ninaamini kabisa wana wa Israeli walikuwa na njia mbalimbali wangeweza kupita. Hawakuwa na haja ya kumbembeleza Edom, wangeweza wakapita njia nyingine tu, lakini strategically ilikuwa ni lazima wapite hapo. Yaani hiyo ilikuwa ndio njia kuu ya wao kuelekea kule wanakokwenda. Kwa hiyo kwa sababu tu eti adui amekaa pale, inabidi ukae uanze kunegotiate naye, tafadhali naomba uniruhusu, unajua hii ndio njia kuu ya kuelekea kule ninakotaka kwenda. Sisi hatufanyi namna hiyo. Unaposoma kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 14, no, kitabu cha Hesabu sura ya 14, Joshua anawaambia ule uvuli uliokuwa uko juu yao umekwisha kuondolewa. Huna haja ya kumwasi Mungu, huna haja ya kubadilisha njia. Kama Bwana ametukubali, kama Bwana ameturidhia, kama Bwana ametupa ile nchi, twendeni tukaimiliki. Kwa hiyo kumbe kila mtu huwa ana strategic place ambako anakwenda, ana njia kuu anayotakiwa kuipita. Na sisi wote kila mmoja pale tunapokwenda kwenye maskani, kwenye mahala tulikoandaliwa na Mungu, kila mmoja yuko tofauti. Mahala pangu nilikoandaliwa pako tofauti na kwako. Njia yangu niliyoandaliwa iko tofauti na ya kwako. Lakini sasa kwa sababu mimi nina ndoto na wewe ni kipande kidogo cha ile ndoto, kuna njia moja ambayo tunaipita wote, kuna njia moja ambako tunakutania wote, kuna mahala ambako tunakwenda wote. Tunapoongelea kujenga kanisa la maelfu Dodoma, tunakwenda wote. Tunapoongelea kutajirika Dodoma, tunakwenda wote. Tunapoongelea kufanikiwa, hakuna mafanikio madogo na mafanikio makubwa. Kila mtu atakuwa anainuka kulingana na level yake, kila mmoja kwa level yake, kila mmoja kwa level yake. Lakini nilichokuwa na uhakika nacho ni kwamba kanisa la maelfu litajengwa Dodoma, kanisa la mfano litajengwa Dodoma, kanisa watu watafanikiwa hapa, ambao hawana watoto watakuja wapate watoto hapa, ambao hawana kazi watakuja wapate kazi hapa, ambao hawana afya watakuja wapate afya hapa. Hapo ndipo tunapokutania na yule adui anayetuzuia anageuka kuwa adui yetu wa kumpiga kwa pamoja. Adui anayezuia kazi hiyo anakuwa ni adui yetu. Anayezuia kazi yako kwa sababu ile kazi ina interest kwenye ufalme, huyo anakuwa ni adui yetu pamoja. Lakini nimefurahi sana, akatuma eti kamwambie Edom, aturuhusu twende, hatutakula cha kwake, na kama mifugo yetu ikila majani yake tutamlipa. Lakini bado jamaa akasema hakuna, hauendi. Akishasema hauendi, we kamata mshale wako vizuri, vuta kabisa mpaka mwisho. Ukiuachia ule mshale ngoja nikwambie siri, hakuna siku moja aliyesema uendi eti atakubali uende. Kwa sababu duniani hatupati kile tunachostahili. Israeli wanastahili kabisa kupita kwenye nchi ya Edom, na hiyo njia wameelekezwa na Mungu wapite hapo, lakini kwa sababu watu huwa hawapati kile wanachokistahili, huwa wanapata kile walichokipigania. Edom ametuna njiani. Anachokiwaza Edom ya kwamba hawa si ni ndugu zangu tu, hawa si ni wana wa Yakobo tu. Ambacho hajui ni kwamba hawa wana wa Yakobo wametengenezwa na wakati, walishauvua Uyakobo, walishakuwa taifa la Mungu, walishatoka kule kuwa Yakobo mdanganyifu, walishaitwa Israeli. Ukishabadilishiwa jina ukaitwa Israeli, baadhi ya vita zinaisha, baadhi ya vita zinakoma. Waliokuwa wanakujua jana watafika mahali Wanawaza ni yule wa jana, lakini umekutana na mashujaa fulani, umekutana na Misri imekuandaa, umekutana na jangwa limekuandaa. Alichokuwa hajui Edom ni kwamba hao watu kuna bahari imegawanyikia mbele wakapita, kulikuwa na maji machungu yanaitwa Mto Mara wakayapita, wamepita nyoka wa moto. Wanapofika Edom, hao watu wamebadilishwa, wamepitishwa kwenye moto wa kutosha, wamekuwa mashujaa, hawaogopi tena. Na mimi jioni ya leo ninalo ombi moja mbele za Bwana ya kwamba usiwaogope maadui zako, kwa maana uvuli wao